Utaratibu ambao yeye mwenyewe anaamini sana ya kwamba anaweza kutenga muda na akautumia vile yeye anavyotaka ama yeye vile ambavyo anahitaji. Na mara nyingine mwanadamu huyo huyo anaweza wakati mwingine hata Jumapili akaamka asubuhi akawaza kwamba basi asubuhi nitasali labda ibada ya kwanza ile saa 2:30, baadaye hadi saa 3 labda na nusu nitaondoka, nitakuwa na ratiba nyingine, labda nitatembea kwa ndugu jamaa na marafiki, au wakati mwingine nitakwenda kuna sehemu ambako kulikuwa na msiba sijaenda kusalimia, kuna sehemu kulikuwa na wagonjwa sijaenda kusalimia, niende nao nikawaone. Anapanga ratiba ya siku nzima, achilia mbali Jumapili, hata katika siku nyingine za kawaida tu ambazo si Jumapili ama si siku za ibada, anaweka utaratibu. Ni utaratibu ambao sisi kama wanadamu tunao. Lakini mara zote maisha ya mwanadamu, wachache wetu nisiseme wengi, mara nyingi sana huwa wanajiona ya kwamba wao ni kwa uweza wao na ufahamu wao wameweza kufanikisha yale ambayo wameyapanga katika ratiba hizo ambazo wao wanajiwekea. Lakini maisha ya mwanadamu kwa yule ambaye anatambua kwa namna Mungu ambavyo anatuongoza, namna anavyotulinda, namna ambavyo tunapita katika majaribu mengi na hatari ziwazo nyingi, hakika ndiye huyu ambaye anaweza kurudi mbele za Mungu na kumfanyia ibada. Kipindi fulani Yesu Kristo akiwapo katika safari yake anaelekea Yerusalemu kule, tunakumbuka kusoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4, Injili ya Yohana, unakutana na kisa cha Yesu Kristo anakutana na mama mmoja Msamaria pale kisimani. Lakini Yesu Kristo pamoja na kuzungumza mambo mengi na yule mama, akamweleza mambo mengi yule mama ambayo wao kama wao walipata kuyajadili. Ukienda mbele katika mstari wa 23, Yesu Kristo anamwambia yule mama kwamba Mungu mwenyewe anasema, lakini saa iko nayo saa inakuja ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini Baba awatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Utaangalia pale Yesu Kristo anachotaka kuzungumza pale, anatafuta watu wa kumfanyia Mungu ibada. Anazungumza maneno ambayo ni Mungu ambayo anasema ya kwamba anamhakikisha Mungu ambao yeye mwenyewe anawatafuta. Mungu anawatafuta watu ambao wanaabudu, lakini wale wanaoabudu halisi. Na maneno yale yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna watu ambao wanaabudu lakini bado hawaabudu halisi. Lakini maneno yale yanaonyesha kwamba Mungu mwenyewe anatafuta watu wa kumwabudu. Niliwahi kuzungumza siku moja kwamba inawezekana anapotafuta watu wa kumwabudu, inawezekana wapo, lakini inawezekana pia hawapo. Inawezekana ikawa ni mara mbili. Au inawezekana wakawa wapo na hawatoshi, lakini bado anatafuta watu wa kutosha ili watu waweze kumwabudu katika roho pamoja na kweli. Sasa ndiyo maana hasa mara kadhaa ama mara kwa mara tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu ili tuweze kumfanyia ibada. Maisha yetu ya ibada si kwa sababu tunakuja ili basi vyombo vyetu vya mibaraka ama mchungaji aweze kutuona ya kwamba tumetokea kwenye ibada. Hapana. Tunapokuja kwenye ibada ni kwa ajili tu ya kuimarisha uhusiano wetu binafsi na Mungu. Mimi ninapokuja kwenye ibada siji kwa sababu tu nitakuja hapa ili nilihubiri neno la Mungu. Si kwamba nitakuja hapa ili nionekane kwamba na Jumapili na Jumatano nimekuwa nikija mara kadhaa kwa ajili ya kuongoza ibada. La hasha. Nakuja hapa ili niweze kutengeneza uhusiano wangu na Mungu. Vivyo hivyo katika maisha yako wewe uliye naye kama mwamini, ndivyo inavyotakiwa kuwa. Unapokuja kwenye ibada usije kwamba katika ibada kwamba unakuja ili basi ukutane na mtu fulani, kwa sababu watu wengine nimekuwa nikisikia kwamba sisi mara nyingi sana tukienda mara nyingi huwa tunakutana kanisani. Kanisani tunapokwenda ndio tutaonana kule, tutasalimiana, basi baada ya pale imeisha. Maisha ya mwamini hayatakiwi kuwa katika utaratibu huo. Kuja katika ibada ni wewe mwenyewe kuendelea kuimarisha na kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu tunayatengeneza kupitia vile ambavyo tunasikia neno. Kwa sababu kupitia neno ni Mungu mwenyewe anakuwa anasema na sisi. Kwa sababu kupitia neno yako mambo ambayo Mungu anapenda mara nyingi sana kutuonya, wakati mwingine kutuonyesha ni namna gani ili yeye mwenyewe aweze kutusikiliza. Kwa sababu sisi maisha yetu nimekwisha kuzungumza katika utangulizi ya kwamba tunamtegemea na kumtumaini Mungu mwenyewe.
Imani yetu ipo kwa Mungu, lakini tumaini letu kama lipo kwa Mungu, tumaini hilo tunalidhihirisha vipi? Ni pale tu tutakapokuja katika ibada takatifu, tutakapokuwa na utiari wa kumsikiliza yeye, kwa maana kupitia yale ambayo anatuambia ndiyo ambayo hasa yeye kama muumbaji wetu anapenda kutuonyesha njia ipi ambayo ni sahihi ili tuweze kufikia ule ukamilifu. Lakini katika kipindi hiki pia nipende kusema ya kwamba ni kipindi ambacho tupo mwishoni mwa mwaka. Mwaka 2021 kwa kadri ambavyo ulianza tulimuomba Mungu, lakini kwa namna ambavyo tulimuomba Mungu aweze kutuongoza vyema katika mwaka 2021, ni siku ambazo ni chache sana zimesalia, tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Na ukipiga hesabu ni siku chache sana. Lakini katika kalenda sasa ukiangalia kanisa, nilikuwa nikijaribu kuangalia katika kalenda ya kanisa, ukiachilia mbali ibada ya leo, ukapiga hesabu mbeleni tunazo ibada ngapi? Tuna ibada zisizozidi 5. Lakini ibada hizo ambazo zimesalia ibada 5 ndani ya mwaka 2021, angalia ajabu, ndani ya ibada 5 inabaki ibada moja tu ambayo itakuwa ni ya Jumapili. Ibada nyingine zitakazosalia utakuta zinaangukia katikati ya wiki, zitakuwa ni ibada labda ya Krismasi, lakini baadaye itakuwa ni ibada labda ya kufunga mwaka. Utaangalia sasa muda huu wa mwishoni mwa mwaka, mimi na wewe tunautumia vipi katika kutambua ukuu na uwezo wa Mungu kwa yale yote ambayo ametupitisha. Katika mwaka 2021 tunapofikia mwishoni katika majira haya, napenda niseme ya kwamba ni majira ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuyatumia kama majira ya shukrani. Nyakati za kumshukuru sana Mungu kwa sababu yako yaliyo mengi inawezekana tulimuomba Mungu ametutimizia wengi wetu. Lakini baadhi yetu inawezekana tuna miongoni mwetu kuna mambo ambayo tulitaraji kuyafanya 2021. Lakini bado inawezekana tulipomshirikisha Mungu bado mambo hayo hayakutimilika. Lakini bado hata kama Mungu hajatimiza yale ambayo ni haja katika mioyo yetu, uhusiano wetu na Mungu bado unatakiwa kubaki pale pale. Ndiyo maana nimesema maisha yetu kama waamini yanatakiwa kubaki pale pale, kumfanyia ibada Mungu kila mara, kwa sababu Mungu anapendezwa na kitu cha namna hiyo. Ndiyo maana Yesu anamwambia yule mama Msamaria kwamba Mungu anawatafuta waabudu halisi wapate kumwabudu katika roho na kweli. Bado Mungu anatafuta. Ni sehemu ya mchakato. Tukasema kwamba Mungu bado yupo katika mchakato. Sasa anapotafuta hao waabudu halisi wamwabudu katika roho na kweli, inawezekana akawa ni wewe, akawa ni mimi. Kwa hiyo lazima tuendelee kuimarisha uhusiano wetu. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, nijikite sasa katika neno ambalo tunalipokea leo kutoka katika Zaburi ya 130. Tumeweza kusikia mistari miwili, mstari wa 5 pamoja na ule wa 6 sehemu yake ya kwanza, maneno ambayo tunayapokea katika kipindi hiki ambacho ni cha maajilio. Leo ni Jumapili ya tatu ya maajilio. Tunapokuwa tukizungumza maajilio katika kanisa, naweza nikasema ya kwamba wako watu wengi ama baadhi yetu kwa tunajiuliza maajilio ni nini? Maajilio ni kipindi cha namna gani? Kwani kipindi kingine hatupo katika kutarajia. Kwa sababu tunazungumza maajilio katika lugha ya kawaida tukaweka tukasema ya kwamba ni kutarajia. Sisi kama kanisa tunapozungumza kutarajia maajilio, kama kanisa tunajiweka katika utaratibu upi? Ama tunapoelewa ama tunapoeleweshwa juu ya maana ya maajilio. Maajilio kwanza natakiwa tujue kwamba ni kipindi ambacho kama kanisa linatarajia kitu fulani. Ni kipindi ambacho kanisa linajiandaa kukifikia. Kwa maana ya kwamba ni kipindi ambacho bado hakijawadia. Kipindi ambacho kanisa linatarajia kurudi kwa Kristo. Katika Injili ya Yohana ukisoma sura ile ya 14, ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaangalia iko ahadi ambayo Yesu Kristo anaiweka juu ya kanisa, na ndiyo hiyo hiyo mpaka hivi leo kanisa linaitarajia, kanisa linaisubiria. Biblia inasema Yesu Kristo wakati sasa anaelekea kuwaaga wanafunzi wake, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anaendelea kuambia kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sio hivyo ningaliwaambia, maana naenda mimi mwenyewe Yesu Kristo kuandalia mahali. Lakini katika mstari wa 3 anasema basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mpate kuwepo. Angalia sasa, kanisa kwa sasa hivi linangojea wakati wa Kristo kurudi kwa ajili ya kulichukua. Sisi kama wana wa Mungu tunangojea wakati huo. Ndiko sasa kutarajia.
Lakini Kristo yeye mwenyewe kwa namna hiyo ambavyo anaweka ahadi hiyo kwa kanisa katika kutarajia ama kungojea huko kurudi, angalia yeye mwenyewe bado anatusisitiza kuendelea kubaki kuwa waaminifu, tukidumu katika fundisho la mitume. Kwa sababu Yesu Kristo anapokuwa akiondoka hapo ulimwenguni, kusoma pia katika Injili ile ya Mathayo sura 28 mstari wa 16 mpaka wa 20, Kristo yeye mwenyewe bado anaonyesha dhahiri kabisa ya kwamba watu wametakiwa kudumu katika fundisho la hao mitume. Na ndio maana leo hii ulimwengu mzima bado unazidi kuhubiriwa, bado unazidi kufundishwa. Na ulimwengu huu anaposema kwamba mataifa yote wageuzwe, inawezekana leo hii Kristo bado hajarudi kwa sababu ulimwengu mzima bado mataifa yote hajageuzwa kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo bado kuna kamchakato kanaendelea. Ndiko ambako sisi kama kanisa tunaishi ndani ya kenyewe. Lakini angalia, Kristo yeye mwenyewe bado anaweka utaratibu. Kanisa kama kanisa, nimezungumzia juu ya maajilio, kutarajia. Kristo yeye kama Kristo anaweka utaratibu wa namna atakavyorudi. Some katika Biblia pia katika kitabu cha Wathesalonike, Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike waraka wake ule wa kwanza, kusoma sura ile ya 4 mstari wa 15 mpaka ule wa 18, Biblia inasema, Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema, Mtume Paulo wakati anaandika anasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia wakati wa kuja kwake Bwana hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Utaratibu wa Yesu Kristo namna atakavyorudi. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Lakini katika mstari wa 18 anapomalizia katika kitabu hicho cha Wathesalonike wa kwanza, Mtume Paulo anasema, basi farijianeni kwa maneno hayo. Mtume Paulo analiambia kanisa ni namna gani Kristo vile atakavyorudi, sehemu ya kutarajia. Haya ndiyo kama kanisa ambayo tunayatarajia. Lakini nikirudi sasa katika kiuhalisia, katika kipindi hiki kinachozungumza kwamba tupo katika maajilio, tunategemea siku chache zijazo tuwe na sikukuu za kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, Masihi wa ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu. Lakini katika siku hizi ambazo tunaelekea huko sasa kusherekea siku hiyo ya kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo, tunapitia majuma kadhaa. Huwa katika kanisa yako majuma manne mwishoni mwa mwaka ambayo yanatengwa. Jumapili 4. Tunaanza mwishoni mwa mwezi wa 11, lakini baadaye tunatembea katika mwezi wa 12 mpaka ile Jumapili ambayo ni ya mwisho, ambayo itakuwa ni Jumapili ijayo. Majuma manne yanakuwa ni ya maajilio. Lakini katika majuma hayo ya maajilio, mara nyingi sana utaangalia mafundisho ambayo tunayapokea pale ni mafundisho ambayo yanatuonyesha ni namna gani Kristo yale ambayo aliyafanya alipokuwa hapa ulimwenguni. Mtunzi wa Zaburi katika somo hili ama mstari huu ambao tunaupokea, mtunzi wa Zaburi anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani roho yake imemngoja Bwana. Anasema nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, si mwili. Anasema roho yake imemngoja Bwana. Ndivyo ilivyo kwa sisi ambao tuko ndani ya kanisa. Leo hii kama nimezungumza ama nimetangulia kusema ya kwamba tunatarajia kurudi kwa Kristo, lakini Kristo huyo, angalia, anasema ya kwamba atakapokuwa amekuja, parapanda yake ya mwisho itakapolia, wafu wakafufuliwa, tutakapokwenda kumlaki mawinguni. Katika Ufunuo anasema ya kwamba tutavikwa miili mipya. Lakini kinachovikwa mwili mpya ni roho. Ni kwamba miili tulio nayo ya kuharibika, angalia hiyo, anasema ya kwamba tutavuliwa. Mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba yeye amemngojea Bwana na roho yake imemngojea. Ndivyo yalivyo maisha ya sisi ambao ni waamini wa Kristo. Tupo ndani ya kanisa tunamngojea Bwana. Ndani ya kanisa roho zetu zinamngojea Bwana. Na ni kwa nini isiwe mwili? Kwa nini iwe roho? Soma Injili ya Mathayo sura ile ya 14, huwa anazungumza ya kwamba mara zote roho iradhi, lakini mwili unao udhaifu wake. Mara nyingi sana mwili upo katika sehemu ya kuanguka katika dhambi. Na ndio maana ya kwamba sisi tumevaa miili ambayo ni ya kuharibika.
Lakini ziko roho ambazo ni radhi. Roho zetu leo hii kuja katika ibada kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, kama nilivyozungumza katika utangulizi, ni kwa ajili tu ya kumngojea Bwana. Lakini utaangalia mtunzi wa Zaburi anaendelea kusema, ukiendelea mbele tena katika mstari huo wa 5, anasema neno lake nimelitumainia. Neno lake ambayo sasa ni sauti ya Mungu. Mungu mara nyingi sana kupitia katika madhabahu ya neema, nimetangulia kusema kwamba anapenda kuzungumza na sisi. Lakini neno lake, je, tunalo tumaini ndani yake? Kwa sababu maneno yake anasema ya kwamba niamini pamoja na kweli. Je, tunayaamini maneno hayo kwamba niamini pamoja na kweli? Lakini angalia katika mstari wa 6 anamalizia kwa kusema nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Ni maneno ambayo yanaeleweka. Mara nyingi sana walinzi wanapokuwa katika lindo, labda ni wakati wa usiku, mara nyingi sana mlinzi yule anayelinda, anayefanya kazi hiyo, mara nyingi sana huwa anatamani sana kuche, kwa sababu usiku huwa naye katika kufanya kazi ile anaamini kwamba ni wakati ambao ni wa hatari, ni wakati ambao hata yeye anadhania kwamba anaweza kudhulika. Lakini katika wakati huo anapokuwa akitamani sana asubuhi, ni zaidi kuliko sisi ambao inawezekana mara nyingi sana hatufanyi kazi hiyo, au ambao tunalala usiku tukaona kwamba ni kawaida, tunalala basi tunaamka asubuhi kumekucha, tukaona basi ni siku ambayo ni mpya, Bwana ameifanya, tunaifurahia, tunaishangilia, tunadhania kwamba na wale watu wanakuwa na kazi ambayo ni nyepesi. La hasha. Mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba yeye mwenyewe anaungoja wakati huo, nafsi yake inaungoja wakati huo, nafsi zetu zinatakiwa kuungoja wakati huo kuliko walinzi wanavyoingoja asubuhi. Ndiyo maana Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo anawasisitiza kanisa makutano anayokutana nayo kwamba tukeshe tukiomba, kwa maana ya kwamba hatuijui siku ambayo ina saa ambapo yeye mwana wa Adamu atarudi kwa ajili ya kutunyakua. Anasema saa hiyo na siku hiyo ni sawasawa na mwivi, ambavyo mtu ambaye amekaa hajui ni muda upi ambapo mwivi anaweza kuja pale, lakini mwivi kwa namna gani anaweza kuja kumvizia. Ndivyo ambavyo sisi ambavyo tunatakiwa kukaa tukiwa makini, kukaa tukiwa macho, tukijiandaa, kwa sababu wakati tulio nao ni wakati wa kujiandaa na kurudi kwa Bwana, kama tulivyoweza kusikia katika Injili ya Yohana sura hiyo ambayo nimetangulia kuisoma, sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, kwamba yeye mwenyewe amekwenda kuiandaa makao. Lakini makao hayo ni kwa ajili ya kila nani? Ni kwa ajili ya wale ambao watabaki kuwa waaminifu, walitarajia katika kweli, ijapokuwa ulimwengu huu unayo mambo mengi, unayo machukizo mengi, unako kukatisha tamaa kwingi, lakini bado waliendelea kuimarisha uhusiano wao na Mungu. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi nikaribishe tena kwaya, watatupa wimbo fungu moja, lakini sasa baada ya hapo nitamkaribisha shemasi wetu wa kusanyiko aweze kufika hapa naye apate kutuhudumia.
Asante sana waimbaji. Ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia niweze kuongezea machache katika somo letu la leo. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, tunaona maisha ya utukufu au maisha ya kuendea ufalme wa mbingu yanazo hatua mbili. Tunaona hatua ya kwanza ya Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale waliweza kupewa ahadi ya kuzaliwa kwa Mwokozi, ahadi ya kuzaliwa kwa Bwana ambaye walimgoja kwa hamu wasijue atatokea kwa namna gani.
wasijue huyo mfalme wa ulimwengu anayekuja anakuja kwa hali ya namna gani. Lakini katika hali ya sintofahamu, Yesu Kristo aliweza kuzaliwa katika mazingira ya kimaskini katika zizi la ng'ombe, akawastajabisha watu. Sasa katika kipindi chetu, hatua ya pili, baada ya Yesu Kristo kuwa amezaliwa, amefanya kazi yake hapa duniani, lakini pia alipopaa mbinguni akaacha ahadi ya kurudi kutuchukua, kama kuhani wetu alivyokuwa hapa alivyotuambia kwamba tazama na kwenda kwa Baba yangu, nitarudi kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hiyo ndiyo tunayoingojea. Ndugu wapendwa, ndugu kaka na dada katika Kristo, tunaona mtume wetu mkuu katika kipindi chetu cha Majilio anatukumbusha tumaini letu. Ni kipi ambacho tunatumainia wana wa Mungu? Kwamba katika maisha yetu ambayo tunaishi tunamtumainia Yesu Kristo aje kwa ajili ya kutuchukua. Wapendwa, maisha ya duniani ni safari. Tupo katika safari. Lakini katika safari ambayo tuko nayo hapa duniani ni safari ambayo ni ndefu. Na ndiyo maana ukichukulia kama safari, ukiwa njiani katika maisha haya tuliomo, utakuta kuna watu wamekaa wamechoshwa na hii safari. Kuna watu wamekata tamaa, wanaona kwamba hapa hamna kufika, hii safari haina mwisho. Kuna watu wanaona ya kwamba basi kama kuna mema yako huko mbeleni yaache yapite, mimi sina haja nayo, kwa sababu wamechoshwa na mwendo. Tukiangalia ni kipindi kirefu ambacho kimepita tangia Yesu Kristo ameacha ahadi ya kurudi, lakini yeye anasema naja upesi. Katika macho ya kibinadamu tunaona ya kwamba miaka imekuwa mingi, lakini tunasahau ya kwamba siku 1000 kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa Mungu ni siku moja. Kwa ina maana bado ni siku chache, bado ni muda kidogo. Yesu Kristo anaona ya kwamba bado upo muda kidogo, kwa ina maana tunahitaji kujiandaa. Huenda amechelewa kwa sababu anaona bado tunahitaji ukamilifu, tunahitaji kukamilishwa ili atakaporudi aweze kutuchukua, au anapotuandalia bado hapajatosha. Kwa hiyo ndio maana sasa katika hii safari yetu tunatakiwa kuwa na tumaini, tunatakiwa kuingoja kwa hamu, kama neno letu leo linavyotuambia kwamba roho yangu yamngoja Bwana. Katika Biblia tunaona Yesu Kristo anawatolea mfano wanafunzi wake, anawaambia kwamba bwana mmoja mwenye shamba aliweza kuajiri watu wafanyakazi katika shamba, akawaajiri kwa nyakati tofauti tofauti. Wa kwanza akaajiriwa asubuhi, wa pili saa 6, mwingine saa 9, mwingine jioni kabisa. Lakini ulipofika wakati wa malipo, wote waliweza kulipwa ujira sawa. Sasa wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tunaweza kujiuliza kwamba kwa nini kati ya hawa wote na wamefanya kazi kwa muda tofauti, lakini ile kufika hatua ya mwisho wameweza kulipa ujira sawa? Ni kwa sababu wameweza kuikamilisha kazi ambayo ilikuwa imelengwa na huyu bwana mwenye shamba. Kwa ina maana kama wapendwa wana wa Kristo, wana mitume ambao Yesu Kristo ameweza kutukabidhi kazi hii ya wokovu, tuweze kuifikishia mataifa yote waweze kuokolewa. Yesu Kristo anaposema tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake aliyoifanya, anakuja kutulipa kwa kazi ya wokovu ambayo tumeifanya. Sasa ikiwa tutakata tamaa mapema, basi tutaukosa ule ujira. Ni jukumu letu kuendelea kukaza moyo, kuweka nia katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, kipindi cha kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima tutie juhudi tukiwa tunajua ya kwamba pale ambapo atarudi ataweza kutulipa kulingana na ile kazi tuliyoifanya. Hebu tuangalie wale watu ambao waliweza kupewa zile sarafu. Huyu akapewa 100, huyu akapewa 90, huyu akapewa 10 na huyu akapewa 5. Katika hawa kila mmoja aliweza kuizalisha kwa namna tofauti tofauti. Lakini yule aliyeona kwamba amepewa ndogo kuliko wote, akaona haina maana ya kuzawadiwa, aliweza kunyang'anywa hata ile aliyopewa. Basi tusiweze kunyang'anywa ile thamani ya wana wa Mungu, ya wana mitume ambayo tumepewa.
ambayo sisi tumeweza kuchaguliwa kutoka katika kundi la watu wengi na kuonekana ni watu wa tofauti. Tuendelee kuipigania thamani yetu, na Bwana atakaporudi ataweza kutulipa kulingana na kile tulichokifanya. Bwana atubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Basi katika ibada hii bado tunao wahudumu wa kutosha. Naye pia shemasi mwingine hapa, naye ningependa aweze kufika atuhudumie walau kwa dakika 2-3 hivi. Karibu.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini vile vile niweze kuenenda katika somo letu la leo. Mtunzi wa Zaburi huwa anasema neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ni hili: nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Lakini kuhani wetu alivyokuwa anaanza ibada hii, kwa wale ambao tumeweza kutangulia, kuna maneno alianza nayo akizungumzia kwamba tunapokuja kwenye ibada hatuji kupoteza muda, lakini tunapokuja kwenye ibada tunakuja kufundishwa. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapokuwepo ndani ya ibada kuna mambo kama haya tunayapokea. Leo hii tumeweza kujifunza sana kupitia somo letu la leo. Ni nini maana ya majilio, lakini ni nini hasa somo letu la leo linatulenga tuweze kuwa katika sehemu hipi au tuishi maisha yapi? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kumngojea Bwana ni pale tu ambapo unaweza ukawa, tunaweza tukazungumza kwamba kuna maisha fulani unaweza ukawa unayapitia, lakini ukawa unamngojea Bwana kwamba aweze kutenda. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, ukianzia hii sura ya 130, ukianzia mstari wa kwanza, anasema: "Ee Bwana, toka vilindi nimekulilia Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu." Anaanza kwa kutangulia na kumwambia toka vilindi nimekulilia wewe Bwana. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapofika katika somo letu la leo mstari wa 5, ndipo anasema lakini anasema nimemngojea Bwana, roho yangu imemngoja Bwana, na neno lake nimelitumainia. Kaka na dada katika Kristo, kuna mambo fulani fulani au kuna vitabu ambavyo vimeweza kuwazungumzia watu waliokuwa wakimngojea Bwana. Tunaona Zakayo ni mtu aliyekuwa ni mwenye dhambi. Zakayo ni mtu aliyekuwa tunaweza tukasema alikuwa astahili. Kwa sababu kipindi kile tunaweza tukasema ni watu ambao walikuwa wanachukua sheria zao mkononi. Ni watu ambao wenyewe walikuwa wanaamua kujipangia kitu kwamba sasa sisi tunapaswa tuishi hivi. Tunaona Zakayo baada ya kuwa amegundua yeye ni mwenye dhambi, bado akaona kwamba Kristo anaweza kupita mahali pale alipokuwa amesimama. Sasa akaona kwamba kwa sababu mimi siwezi nikamuona, akaamua kupanda sehemu ambayo anaweza akamuona. Lakini katika kupanda kwake alikuwa amemngoja Bwana ili aweze kutenda. Na ndio maana Kristo alipofika pale akamuita akamwambia, Zakayo shuka. Na anaongezea maneno, anamwambia sasa leo utukufu umefika nyumbani mwako. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kumungoja Bwana kuna mambo fulani kadha wa kadha ambayo unaweza ukamngoja Bwana na akatenda juu yako. Leo hii katika kusanyiko hili kuna watu aina mbili au aina tatu. Kuna wale ambao wanapata nafasi ya kusoma Biblia, kuna wale ambao hawapatagi muda wa kusoma Biblia. Kuna na mwingine atakwambia mimi sina Biblia nyumbani, lakini kuna mwingine anayo. Hivyo basi wapendwa, kuna mfano mmoja nataka ni utoe wa Biblia. Hivyo basi kuna mwingine atakuwa tayari amewahi kusoma, lakini kuna mwingine aliwahi kusikia, kuna mwingine hajawahi kusikia. Tupo watu wa aina hivyo. Lakini wapendwa, kuna kitabu cha Danieli. Danieli ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Danieli ni mtu ambaye alimtegemea Mungu maisha yake. Lakini ikatokea msukosuko kwamba sasa Biblia inasema kuna watu walioitwa Wajemi na Wayamedi. Wakapanga sasa kwamba mtu ambaye atamwabudu Mungu, mtu ambaye atamtegemea Mungu lazima atupe kwenye tundu la simba ili wale simba waweze kumuua.
Lakini tunaona wakamwambia mfarume wao kwamba sasa mfarume, unapaswa utusikilize sisi. Wakapanga Wajemi na Wayamedi. Siku moja wakampelekea huyo mfarume mashtaka kwamba sasa Danieli ni mtu aliyekuwa wa kumwabudu Mungu. Danieli amekuwa mtu wa kumngoja Bwana kila wakati, anamtegemea. Walivyompelekea yule mfarume akataka kumuokoa Danieli. Akawa ni mtu wa kutaka kupinga pinga yale ambayo alikuwa akimletea. Lakini Biblia inasema akawaambia kwamba sasa hapa ni kweli, lakini wakamwambia sasa, wewe mfarume ukitaka kupinga mambo yetu ambayo tumeyaweka, sasa wewe ndiye utapata adhabu. Lakini tunaona yule mfarume akawaambia sasa, haya mchukueni mrushe kwenye tundu la simba. Walipomrusha yule Danieli akawa ni mtu wa kumngoja Bwana ili aweze kutenda juu ya maisha yake, juu ya roho yake. Kweli akawa amemgoja, lakini tunaona Bwana kwa kuwa alimgoja Danieli, Bwana akawa amechukua wale simba amewafumba vinywa vyao hata hawakuweza kumzuru. Lakini mfalme alivyoamka asubuhi, tunaambiwa Biblia inaendelea kwa kusema kwamba yule mfalme alipofika nyumbani hata hakulala. Alizidi kumuomba Mungu na kumgoja kwamba aweze kumtendea muujiza juu ya Danieli. Lakini asubuhi alivyoamka akaenda pale ambapo Danieli amewekwa, akamuuliza, "E Danieli, mtumishi wa Bwana." Tukizungumza mtumishi, kuna mwingine anaweza akasema kumbe ni watumishi. Mtumishi sio kwamba ni mtumishi mchungaji, mtumishi sio kwamba ni yule mwimbaji. Mtumishi ni wewe ambaye umezishika zile amri za Bwana, ndiye wewe umeitwa mtumishi. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaona anamuuliza Danieli, Danieli mtumishi wa Bwana, Mungu wako ameweza kukuponya katika hawa simba? Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tungekuwa na muda wa kutosha tungeendelea kujifunza juu ya kumngoja Bwana. Pale tu unapopita katika wakati mgumu, unapaswa kuzidi kumngoja Bwana, lakini vile vile katika maisha tunayoyaishi tunapaswa tumungoje Bwana ili pale alipozungumza kwamba ameenda kutuandalia makao atukute tukiwa tayari. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana kaka katika Kristo, nimeweza kufurahi sana na kujifunza juu ya kisa hiki ambacho shemasi wetu alikuwa anamalizia nacho cha Danieli katika tundu la simba. Unajua maisha bwana ya Danieli yalivyokuwa, yalikuwa ni maisha ambayo kuna sehemu alikuwa anaandaliwa kupelekwa. Ndivyo hivyo yanavyokuwa maisha yetu kama waamini wa Kristo. Kuna sehemu tunatengenezewa njia ili tuweze kufikishwa huko. Lakini katika kufikishwa huko bado kuna sehemu tutapita. Alizungumza shemasi alipokuwa kwamba maisha yetu hapa duniani mara nyingi sana ni kama safari ya mtu ambaye anatembea. Katika kutembea kule, kwa mfano, ukaamua sasa nitolee mfano sehemu zinazojulikana hapo, unakwenda labda mji wa Umurushaka kule, labda ukawa unatembea kwa mguu. Kuna sehemu utashuka, kuna mabonde, kuna sehemu nyingine utapanda, kuna milima. Lakini sehemu nyingine inawezekana wakati katika kutembea huko kuna jua, wakati mwingine kukutana na mvua. Haya yote kwa kukutana nayo katikati. Lakini je, lengo lako na nia yako ya kufika kule inaweza kukatishwa na haya? Jumatano nakumbuka tulipokuwa hapa, au wale ambao walihudhuria ibada za katikati hata kule kwenye jumuiya, tuliweza kukutana kisa kimoja kama tulifundishwa vyema tukakumbuka, cha habari ya Ibrahimu pamoja na Sara, namna ambavyo walimpata Isaka. Lakini tukaona Mungu kwa sababu alikuwa amekwisha kuweka agano na ni ulikuwa ni utaratibu kwamba lazima Sara angeweza kumzaa Isaka. Lakini sasa angalia Mungu alivyokuwa ajabu, ahadi ile alivyoitoa. Ninaposoma kisa kile katika Mwanzo sura ya 16 huwa ninastaajabu sana kwamba sasa Mungu anavyotoa ile ahadi, cha kushangaza haweki majira ni yapi ambayo ahadi ile ingetimilika ya Sara na Ibrahimu aweze kumpata Isaka. Mpaka unaposoma kisa kile katika Mwanzo sura ya 16 unapoenda na 17, unaona ya kwamba inafika wakati, kwa sababu tu ni ahadi ambayo imewekwa na ambayo hayajajulikana ni yapi majira ambayo ahadi hiyo ingekwenda kutimilika. Angalia, miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaingojea ile ahadi, Sara pamoja na Ibrahimu, mmoja wao anakata tamaa ambaye ni Sara. Maisha ya Sara najua ya kwamba baadhi yetu tunayajua. Sara anapokata tamaa katika Mwanzo ya 16, Biblia inatuambia kwamba akamchukua mmojawapo ya vijakazi, ni watumishi wa ndani ya nyumba. Katika lugha ya sasa tunaweza kusema ya kwamba Sara anaishi na mume wake Ibrahim, lakini labda wana mahouse girl. Sasa mmojawapo ya mahouse girl, wale wasaidizi wa kike wa ndani, aliyekuwa anaitwa Hajiri, ya kwamba amchukue Ampe Ibrahimu kwa sababu yeye anaamini ya kwamba hana tena uwezo wa kuzaa. Lakini anasema ya kwamba amchukue Hajiri aweze ampe Ibrahimu ili kwa Hajiri huyo basi aweze kupatikana mtoto. Lakini angalia, bado kweli yale ambayo yalikuwa ni mawazo ya Sara ya kumchukua Hajiri na kumpa Ibrahimu ili apate mtoto yanatimilika. Akapatikana mtoto ambaye aliitwa Ishmaeli. Lakini angalia, pamoja na kupatikana kwa mtoto yule, bado ahadi ya Mungu ilibaki pale pale. Angalia ambavyo Mungu ni mwaminifu. Mungu bado, hata kama huyu mtu alionyesha shaka, Sara alionyesha shaka fulani katika safari ile, alikumbana na vikwazo, kwa sababu ilifikia hatua ambayo tulijifunza kwamba ni desturi ambayo wanawake ama mwanamke alikuwa sasa amekoma wakati ule wa kuzaa. Si desturi tena katika umri huo wa uzee, miaka sijui 90 na ngapi huko kwenda mbele, alikuwa aweze kushika mimba. Ilikuwa hata leo ikiweza kutokea hivyo, tutaona ya kwamba ni maajabu kwamba leo hii atokee kikongwe na miaka 70, 80 ashike mimba kwa ajili ya kuzaa. Tutaona kwamba haya ni maajabu. Na tunaona tukamtukuza Mungu kwa sababu hapa tunaona ya kwamba kweli utukufu wa Mungu umedhihirika. Haya mara nyingi sana wanadamu ndio wanayotaka kuyaona. Niliwahi kusema majuma kadhaa huko kwenye ibada zilizopita kama mwanadamu mara nyingi wanataka kuona maajabu ya namna hiyo. Lakini katika maandiko tunaona ya kwamba ahadi ile ambayo Mungu alikuwa amewekea Ibrahimu pamoja na Sara bado iliweza kutimilika. Ya kwamba baadaye Mungu anarudi ya kwamba bado hata kama Ibrahimu amempata mtoto huyu, siye ambaye atakuwa miongoni mwa baba wa mataifa, ambaye angekwenda baadaye kuwazaa kina Yakobo na wengineo ambao hadi leo wanaonekana ya kwamba ni sehemu ya mababa wa imani. Lakini angalia, pamoja na hayo, ahadi iliweza kutimilika katika wakati fulani ambao haukutarajiwa, wakati ambao walikuwa wakiutarajia, lakini wakati ambao kwa namna moja au nyingine miongoni mwao mmoja wapo aliondoa taraja, aliondoa yale matarajio ya wakati huu. Wakati ambao hawakutarajia uliweza kutimilika. Kanisa hivi leo angalia, linatarajia wakati ambao nimeweza kuutaja katika Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 wa kurudi kwa Kristo, ambako amekwenda kuyaandaa makao. Lakini angalia, wakati huo huo tunaangalia viko visa vingi katika Biblia vya watu ambao walitarajia. Wakati huo katika Agano la Kale, wakati wanamtarajia kuja kwa Kristo kama alivyokuwa ameahidiwa kupitia vinywa vya manabii Isaya akazungumza na wengine na wengine kwamba angekuja Masihi wa ulimwengu. Wako watu waliodhania kwamba inawezekanaje huyu mtu atakapokuja, inasema ya kwamba ni mwana kondoo alichukua dhambi ya ulimwengu. Sasa mwana kondoo huyu ni kondoo tu wa kawaida, atakuja hapa tutamchinja kawaida. Lakini alipokuwa amekwisha kutimia, watu wakakumbuka yale ambayo tayari yalikuwa yamenenwa na manabii. Wakati tulio nao kama kanisa, tunapokwenda katika majira hayo ya kutarajia au majira tuliyokuwepo nayo, tunaishi tukifuata misingi ya Ukristo, tukiendelea kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu katika kufanya yale yote ambayo yeye mwenyewe ametuagiza. Kuwepo katika ibada za kila mara, tunapoitwa katika ibada za kila mara, Jumapili, Jumatano, kwa sababu kupitia ibada hizo tunakuja, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, kwamba tunaimarisha mahusiano yetu na Mungu, lakini kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu zaka, kumjengea Bwana madhabahu. Yako mambo mengi ambayo katika safari hiyo inatakiwa tuyafanye ili tuweze kupata yale ambayo wakati mwingine ni mahitaji yetu. Katika ibada takatifu tunapoyafanya hayo, si kwamba tunayafanya ili Mungu yeye mwenyewe, kwamba tusipoyafanya hakuna watu ambao wanaweza kuyafanya. Bado wapo. Hivyo na sisi tuitumie nafasi hiyo ambayo Mungu ametupa sisi kama wana wake, sisi kama waamini wa Kristo, ili basi tuweze kuendea lile ambalo ni taraja letu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Katika ibada hii basi tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Kila mmoja wetu basi tunapojiandaa tutakwenda kuimba wimbo nambari 21. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Nina haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuita.
Kusanyiko basi tutasimama na kwa pamoja basi tutakwenda kuiomba sala ile ya Bwana kwa namna alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa na ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye upendo, lakini Baba ambaye unatupa majira mbalimbali, na wakati huu ni mwingine ambapo ulituita ndani ya nyumba yako ambako kunayo madhabahu ya neema. Kupitia madhabahu hayo ya neema Baba, tumekupa nafasi ili wewe mwenyewe ujitwalie utukufu. Hakika Baba, ni katika sehemu ya ibada ambapo tumeweza kulisikia neno lako, neno ambalo limetujenga, neno ambalo limeendelea kutuimarisha katika kipindi hiki cha kutarajia kurudi kwa Kristo. Lakini Baba, kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, tupo huru, tunayo kila haki ya kuweza kusogea mbele ya meza yako, meza ya neema, ambako tutakwenda sasa kusherehekea ushirika mtakatifu ambao unatuunganisha na Kristo kama sehemu ya kumkumbuka. Lakini ushirika huo mtakatifu ukiwa unatuandaa kwa ajili ya kuurithi uzima ule wa milele kama Kristo yeye mwenyewe ambavyo alituahidia. Basi Baba, haya yote ni shauku yetu, lakini haya yote ni matarajio yetu ya kwamba yataendelea kutimilika katika maisha yetu mpaka wakati ule Bwana atakaporudi kulichukua kanisa. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa hayo utusikie. Ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Basi kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Basi wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili Juu tuenye enzi tutaziimba tu sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Tusimame kwa pamoja na tutashukuru. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, Mungu wa huruma, Baba wa utatu, wewe ambaye umeweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, ni wakati mwingine ambapo tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani iko nafasi nyingine ambapo tutapata ili tuendelee kukusifu, kukuabudu na kukushukuru. Asante kwa ajili ya saa hii ambapo Baba ulipojitwalia utukufu, hakika umesema nasi kupitia neno. Ni majira mengine Baba sasa ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani, lakini tunaomba kila mmoja wetu ulinzi utokao kwako uweze kuwa pamoja naye. Lakini tulipokuwa katika ibada hii, tulipokuja hapa, hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu, sadaka za shukurani, sadaka za maombi maalum. Basi Baba, tunapokutolea sadaka hizi, tunajua kwamba ni sehemu ya wewe mwenyewe ili wewe uweze kujitwalia utukufu, lakini pia Baba, baraka zitokazo kwako ziweze kuonekana katika maisha yetu. Basi kwa kuwa hii ni sehemu ya ahadi, tunakuomba Baba iweze kutimilika ili kila mmoja basi aweze kuzipokea zile ahadi kila anapokutolea anazokuwa akizitarajia. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua fika wako wana wako sehemu na sehemu ambako watakusanyika baadaye, lakini hata ndani ya kusanyiko letu la Kayanga kwa baadaye tena tutakuwa na ibada nyingine ya pili ambako wana wako tutakutanika hapa. Tujalie katika wakati huo basi tuweze kuja ndani ya nyumba yako, lakini hata wale wengine ambao wataenda sehemu nyinginezo ambako kuna madhabahu ya neema, waongoze vyema, lakini wapate kufundishwa kupitia neno lako, ili wewe mwenyewe uendelee kujitwalia utukufu katika mataifa. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaombea wale wote ambao wanapitia nyakati ngumu, walio wagonjwa, lakini Baba wanaohitaji msaada utokao kwako, onekana kwa kila mmoja. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako, iko kazi hii ambayo ilianzishwa, kazi ya wokovu. Basi Baba, tusaidie ili iweze kuzidi kusonga mbele. Lakini pia Baba, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao tunaungana nao kwa pamoja katika idara mbalimbali, ziwe ni idara za uimbaji, Sunday school, labda wakati mwingine tunayo mipango hata ya kuwa na kipa imara. Lakini katika ujenzi, Baba, tumekuwa na mikakati mbalimbali katika kuendelea kuifanya kazi yako. Endelea kutuimarisha, lakini endelea kutupa tumaini, lakini endelea kutujenga ya kwamba kila tunapoyafanya hayo tunayafanya tu ili wewe mwenyewe uweze kujitwalia sifa pamoja na utukufu. Basi kwa kuwa tumekuja ndani ya ibada hii tukiwa tunatarajia kupokea yaliyo mengi, kwa hayo ambayo tumeyapokea, endelea kutupa na mengine mengi unaona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante, tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote ambao tumeshirikiana. Lakini sasa leo tuende kwa utofauti kidogo, tufunge ibada hii na wimbo nambari 15. Tutaimba fungu moja tu la kwanza. Mungu awe nanyi daima. Mungu awe nanyi daima. Hata tuonane ya pili. Awachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima. Hata Asante sana. Tumefika mwisho kabisa wa ibada hii. Niendelee kuwapongeza tena kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja. Lakini nisikitike kwamba leo aisee, walio wengi tumechelewa, na mara nyingi sana unajua utaratibu wetu wa ibada, mara nyingi sana huwa tunaweka utaratibu wa kuanza ibada, lakini pia tunakuwa tukitoa na matangazo kabla ya kuanza ibada. Lakini kuna matangazo ambayo yanakuwa ni ya muhimu, na tunapokuwa tumechelewa wakati mwingine huwa hatuzingatii, na tunakadhani labda katika kanisa si utaratibu. Sasa leo niseme ya kwamba tumechelewa au tunafanyaje, kwa sababu tulichelewa kuanza. Nitaomba shemasi uchukue daftari la matangazo, urudie yale matangazo ili kila mmoja wetu aweze kuyasikia ambaye amehudhuria ibada hii. Wakati unachukua hiyo daftari la matangazo, nafikiri anaona tayari umeshalichukua, kupoteza wakati. Naomba uweze kuyasoma kwa uzuri kabisa ili tuweze kusikia, kwa sababu nimesikia kuna mambo ambayo yalitolewa katika matangazo, lakini kuna matangazo ya muhimu ambayo wakati tunaendelea na ibada yalikuwa yakivunjwa tu taratibu taratibu. Karibu.
Tangazo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuifikia siku ya leo. Tangazo la pili, usafi wa mapambo katika jumuiya ya Gorani na jumuiya ya Nsheshe kwa mwezi huu wa 12 tutashirikiana. Tangazo la tatu, tunaendelea kuchangia mavuno 2022. Tangazo la nne, tunaendelea kuchangia ujenzi. Tangazo la tano, tunakumbushwa kuzima simu kabla ya ibada kuanza.
Hilo ndio nilitafuta tangazo la muhimu.
Ndio maana nikalirudia hivyo. Tangazo la sita, ratiba ya ibada kama ilivyokuwa. Tunawatakia sasa ibada njema, sijui
Bado tuna ibada ya pili. Asante sana. Nimetaka aweze kurudia matangazo. Jamani, tunapokuja katika ibada tujitahidi sana. Unajua sehemu ya ibada kidogo ni sehemu ambayo iko tofauti kabisa. Kama ingelikuwa ni mahakamani, simu ikaita, najua si makamu mwenyekiti kamati ya ujenzi, unajua kule kwenye vyombo vya maamuzi simu ikiita, mimi nimewahi kushuhudia mtu mmoja anahukumiwa siku 30 kwa sababu simu tu iliita eneo la ibada. Na kama mlikuwa hamjui, kwa mfano ikatokea tuko kwenye ibada hapa, akaja mtu akaleta vurugu hapa kwenye ibada, alafu labda mimi kiongozi tu wa kusanyiko nikanyanyuka hapa nikamfungulia mashtaka mahakamani, kuna kifungo cha kwake. Yaani sehemu kama hizi kidogo huwa ni sehemu ambazo huwa haziingiliki. Ni sawa tu kwa mfano wewe labda sasa niseme ukaja ukafanya hivi, ukawa na kosa huko uraiani, lakini ukaja wakati wa ibada ukaja hapa, hakuna anayeweza kukamata ndani ya ibada. Ni kama sehemu ya mahakama. Hilo linatakiwa tulifahamu. Ni sehemu ambayo namna gani? Ni sehemu ambayo inaheshimika kuliko kawaida. Kwa hiyo niwaombe sana wakati wa ibada, na niliwahi kusema huko nyuma kiutani kwamba basi ili tangazo tuje tuliweke labda mlangoni, kama ambavyo wakati mwingine tunaenda kwenye vituo vya kuhudumiwa mafuta kule Shell, tunakuta wametuambia kwamba tusivute sigara, wamebandika, wanatuambia tuzime simu zetu, vitu vya namna hiyo. Sasa sisi tufikie huko, lakini ni vyema kabisa hilo tukalifahamu. Tunapokuwa kwenye ibada, kama basi hatuwezi tukazima simu, simu zetu tunajua ni za kisasa, zina uwezo pia, unaweza kuweka ile tunasema ni mfumo ambao ni wa ukimya, ili baadaye, au mfumo wa mtetemo, unapoondoka hapo basi kama kuna mtu alikutafuta na ulikuwa na nia kuona kama atakutafuta, basi unapoondoka ndani ya ibada unaweza ukafanya. Hata kule kwenye mahakama huwa wanafanyaga hivyo. Basi mimi niwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeendelea kuyapokea haya. Lakini kwenye matangazo yetu nimesikia pia anasemea kuchangia mavuno. Niombe hilo utaliweka vizuri, ni kwamba tunawekesha, sio kuchangia, tunawekesha mavuno yetu kwa mwaka 2022. Tayari tulikwisha kuanza tangu pale tulipomaliza safari yetu ya mavuno. Sasa basi katika ibada hii, kwa kuwa tunao utaratibu, najua kila ibada wa kuchangia ujenzi na utaratibu wetu leo kwamba ni baada ya ibada. Basi naomba bila kupoteza wakati, kile ambacho kila mmoja wetu amekwisha kukiandaa, basi tutawekewa kitunga, lakini baada ya hapo tutakapokuwa tumemaliza kuna nini, tutakuja baadaye kuwakaribisha wale wageni ambao tumehudhuria nao katika ibada hii. Basi niombe, si kwaya ndio watatupa wimbo ama vyovyote vile, naomba tu waimbaji watupe wimbo kwa sababu hatukuwa na wimbo wa kufunga. Basi kutoka kwenu naomba tuwe na wimbo wa kwaya ili basi tuweze kuchangia kile tulichonacho. Waimbaji karibu tafadhali.
Asante. Lakini sasa na nyie mtoe, kwa sababu sana kuna sehemu wahi kusoma kwamba wale wapiga vyombo makanisani sio waimbaji wa kama ni muda wa sadaka wakipewa nafasi huwa hawatoi. Sasa niombe na nyie sasa mtoe. Ukiamua mtoe kimya kimya, mnaimba ni nyie, lakini mtoe kwa sababu nafasi ni. Asante sana. Basi naomba wale ambao wanatupa mahesabu watuhesabie. Lakini sasa nichukue nafasi hii niwakaribishe. Najua tuna wageni ambao tulijumuika nao katika ibada hii. Wengine wengine ni wana mitume, lakini wengine waamini wa madhehebu ya tofauti. Kama wapo kwa pamoja, naomba tusimame, tutasikia salamu zenu zinapotokea, ili basi na wanakusanyiko la Kayanga tuweze kuwapa salamu zetu. Kama kuna yeyote mwenye salamu mgeni, karibu sana. Hakuna hata mwenye salamu kama wote ni wenyeji. Makarema mara nyingi sana huwa unakusanyaga salamu. Leo huko kavu kabisa. Basi tusikilize kile ambacho kimepatikana. Lakini pia wakati ambapo naona anaendelea kutukamilishia, niwaombe niwakumbushe pia kwamba tunazo ibada za katikati. Jamani, kwenye ibada mara nyingi sana kuna vitu ambavyo huwa si muhimu sana kutangaza. Ni utaratibu wa kanisa. Kama ibada za katikati ni vitu ambavyo tunasema tumevuka nyakati za kuwa tunatangaza tangaza kwamba Jumatano, hapana. Inatakiwa tu tunajua kwamba Jumatano jioni saa 11 kanisa kama kusanyiko la Kayanga tuna utaratibu wa ibada ya katikati. Kwa wale wote wa jumuiya ya Kayanga, lakini jumuiya pia ya Nsheshe tunakaribishwa hapa. Labda wale watu wa jumuiya ya Gorani mara nyingine wanakuwa na ibada kule Alhamisi. Basi niwakaribishe pia kwenye ibada hizo. Tumepata kiasi gani?
11,800.
Tumepata shilingi 11,800. Si hapa. Tunaendelea kusonga mbele. Basi mpaka hapo niwashukuru sana, lakini sasa nitaomba tutaimba wimbo mwingine wa pamoja. Tuimbe wimbo nambari 60. Nitaimba juu ya mkombozi wakati tunamalizia ibada yetu kwa nje, na tutaagana huko. Wale ambao wanatumia utaratibu wa kuchangia ujenzi kwa njia nyinginezo, iwe ni kule kwenye group letu la WhatsApp kwa njia ya M-Pesa ama kwa njia ya kuandika kwenye daftari, baada ya hapa tutakuwepo hapa viongozi kwa ajili ya kurekodi zile taarifa. Na wale ambao wanawekesha mavuno, basi kama wametoka nje, baadaye tutarudi hapa ili basi tuendelee kuwekesha mavuno yetu. Basi wimbo wa 60 wakati tunatoka nje.
Aisee na
Nize n'abantu b'omuhanda bayikora sehemu bari usiku tinababona.
kuani alai. Kwa kweli.
Manina mkama.